Haya, tumerejea bana, dakika 12 baada ya kutimia saa 2 kamili za asubuhi.
Kabisa.
Bado tupo kwenye the interview na tunaye ndugu yetu Ambene Mwafulango ambaye ni meneja maabara ya taifa pale. Tunazungumza naye masuala mengi. Tulianza kidogo pale tukasema tukirejea hapa tutapata nafasi kubwa sana ya kuendelea kuzungumza naye.
Of course.
Na tunaendelea kuwepo naye hapa. Kumbuka namba ya kutucheki pia kwa ujumbe mfupi ni 0683.
Na taarifa mbalimbali kutoka vituo vya afya, na taarifa mbalimbali kutoka vituo vya afya kupitia mikoa yetu mbalimbali, lakini vile vile kupitia mipakani, ili kama kuna ugonjwa ambao unaingia kutoka nje ya nchi, kwa kupitia afya za mipaka na kupitia huko tunapata taarifa na tetesi mbalimbali. Kwa hiyo tukitolea mfano wa huo ugonjwa unaosema uliotokea huko kusini Mtwara, ulikuwa ni kwa Kiswahili unaitwa homa ya mgunda.
Naam.
Kwa Kiingereza tunaita leptospirosis. Ugonjwa ulitokea ile watu walikuwa wanatoa damu na vitu kama hivyo. Tulipopata taarifa hizo, sisi timu yetu ilikwenda mwanzoni kabisa. Huwa haisubiri sana. Baada ya kusikia tu haisubiri tamko la kupelekwa kule, kwa sababu ni sehemu ambayo tayari tumejiandaa. Kwa hiyo watu walikwenda kule utaalamu, tukaweza kuchukua vipimo. Baada ya kuchukua vipimo, tuna namna ya kuweza kupima, kwa sababu ugonjwa ulikuwa haujawahi kuripotiwa, haujawahi kutokea mlipuko kama ule na kuweza kuathiri watu kwa kiasi kile. Kwa hiyo baada ya kupata vile, sisi kuna taratibu zetu ambazo baada ya kuchukua ile sampuli tukaweza kupima na tukaweza kutoa majibu na kuweza kuondoa, kwa sababu hatari au hofu iliyokuwepo, watu wengi walifikiria kwamba labda inaweza ikawa ni Ebola au ikawa ni nini, kwa sababu watu walikuwa wanatoa damu. Kwa kweli tuliweza kupima na maabara ya taifa ina vifaa vya kisasa.
Okay. Naam, kuna lile swala ambalo uligusia kuhusiana na masuala ya vyakula vile vile. Kunakuwa na usalama kiasi gani? Kuna kazi gani kubwa ambayo mnafanya katika hilo kwenye taarifa ambazo wananchi huwa wanasikia kuna masuala ya sumukuvu, wanapata taarifa mbalimbali tu mchanganyiko katika eneo hilo la misosi?
Sasa asante mtangazaji. Kwenye swala la chakula, hili swala linakuwa ni mtambuka kidogo, kwa sababu lazima lihusishe wizara zaidi ya moja. Sisi Wizara ya Afya tunahusika moja kwa moja pale ambapo mwananchi anaathirika au kunaonekana kuna viashiria vya mwananchi kuathirika. Lakini Wizara ya Afya inashirikiana na wenzetu wa TBS na TMDA kuhakikisha, na Wizara ya Kilimo kuhakikisha kwamba hivi vyakula vinakuwa salama. Sasa hii sumukuvu kama nilivyoweza kuisema, hii inatokana na aina fulani ya fangasi ambao wanapatikana kwenye mazao. Mazao yale yanapovunwa katika hali ambayo sio sawa sawa, sio nzuri, yanapokaushwa kunatokea hizo sumu zinaingia kwenye vile vyakula. Sasa vile vyakula binadamu atakapokula kwa dozi fulani, kwa kiwango fulani, wanaanza kuathirika, ambapo wanaathirika kuanzia kwenye maini yao.
I see.
Sasa Wizara ya Afya pamoja na Wizara ya Kilimo na wenzetu wa TBS wanapima kile chakula kuangalia kama kuna sumu kuvu. Sisi Maabara ya Taifa tunapima, tunachukua damu za wale watu ambao wameathirika ili kuangalia kama wana hiyo sumu kuvu.
Sawa. Unaweza kuendelea kutuma ujumbe wako kupitia namba yetu ya 0683802966. Naona jumbe zenu nyingi sana hapa, nitazidi kuzicheki. Nikiona kuna swali, mimi naitwa Butondo, niko Mwanza, napenda kuuliza, kwa mfano unaumwa, yani kila mwili unasikia baridi kila saa na ukiinama unasikia maumivu kichwani. Huyu anauza ugonjwa gani jamani? Yes, ipo nje ya uwezo wao jamani.
Sasa hizo anazungumza dalili sasa hivi za magonjwa yana dalili ambazo kama anavyosema nazo ni mtambuka.
Zungumzia dalili.
Unaweza ukawa una dalili ukasema hii ni malaria, kumbe ni typhoid, kama ukasema ni typhoid kumbe ni dengue.
Malaria.
Kwa hiyo kikubwa tu labda hata kabla hujalidadi aende kituo cha afya akaweza.
Mpaka tunapata chakula tunakula mtaani, kawaida tunasikia vyakula vingine vina sumu. Kinatakiwa kipite wapi ili tupate hiki ni chakula sahihi?
Chakula sahihi kama ni cha kimeandaliwa ndani ya nchi yetu humu ndani, lazima kiandaliwe katika mazingira ambayo ni bora kufuatana na ushauri wa wataalamu wetu wa kilimo waliopo katika maeneo hayo. Kwa chakula bora cha ndani ya nchi lazima kiwe kimevunwa vizuri. Sehemu kubwa sana, ndugu mtangazaji, ambayo inakosewa na shida kubwa inaanzia kwenye hii sumukuvu ni uvunaji wa mazao wakati hayajakomaa vizuri na uanikaji. Kuyaanika yale mazao, unayaanikwa sio kwenye chini, yanaanikwa chini kwenye udongo, lakini vile vile yanaanikwa sehemu ambako hakuna jua la kutosha. Matatizo tumeona sana kwenye maeneo ambayo kuna shida kidogo ya kuibiana mazao. Watu wanavuna kabla hayajakomaa vizuri au kabla hayajakauka na wanayaanika ndani.
chini. Kwa pale anatengeneza sumu. Baadaye ukija kulala inakuja kuleta shida.
Mm.
Naam.
Mm.
Na kuna jinsi ambavyo sisi wanahabari tukipita katika maeneo ya tovuti za kimataifa unasikia labda kuna Marburg iko Chad, alafu unasikia kuna dengu iko labda nchi hata za Afrika Magharibi huko Afrika ya Kati pale. Kwa mfano hizo taarifa zinaposikika, nyinyi hapo mpo attention, yani kuna nini ambacho kinafanyika hapa nyumbani Tanzania? Japokuwa sasa ni mbali huko, sio Kenya wala Uganda, sio Afrika Mashariki, ni huko. Nini kama alert kwenu?
Sawa sawa ndugu mtangazaji, ni swali zuri, na hiyo ni eneo letu kubwa sana la kazi ambalo tunalifanya. Sisi pamoja na kuwa na macho yetu mipakani na sehemu za hapa ndani, lakini tunasikiliza nje. Kumbuka kwamba magonjwa hayana mipaka. Sisi tuna mipaka, lakini magonjwa hayana mipaka.
Mm.
Yanaweza kapita sehemu yoyote, yanaweza kaja wakati wowote. Kwa sisi tunapopata taarifa kwamba kuna ugonjwa fulani uko hata Thailand au uko Marekani, uko nchi yoyote ile, sisi huko tunaanza kuchukua tahadhari za haraka sana.
Mm.
Kwanza, kitu cha kwanza tunaangalia huu ugonjwa kapasiti yetu ikoje hapa nchini.
Mm.
Kwa kama kapasiti yetu au uwezo wetu uko chini, tunaanza haraka sana kuhakikisha kwamba tunakuwa kwenye huo uwezo na kujiandaa vitu ambavyo vinavyotakiwa. Kwa hiyo tunachukua sana na tunaangalia sana taarifa zinazokuwepo sehemu mbalimbali duniani, na tuna namna yetu ya kuhakikisha kwamba taarifa zote tunaziweka kwenye nani, na tuna mashine na vifaa vya kutosha.
Kipi ambacho huwa kinawapa kazi sana kwenye utendaji wenu? Ni katika maeneo ya vyakula ama ni katika maeneo ya magonjwa milipuko ama ni katika maeneo gani sana ambayo huwa yanawaumiza sana vichwa kuhakikisha afya za ndugu wa Tanzania zinakaa imara?
Asante mtangazaji. Kuna maeneo ambayo yanatumiza kichwa, hasa magonjwa ambayo yanakuwa ni mapya.
Okay.
Magonjwa yanakuwa mapya. Ukumbuke kabla ya hapa magonjwa yote yalikuwa yakitokea ambao hueleweki, unasikia sampuli zimepelekwa nje ya nchi kupima.
Yeah, ndio.
Sasa sisi kinachotuumiza sisi ni kuhakikisha kwamba magonjwa yote tunayafanya hapa ndani. Kwa hiyo tunaposikia ugonjwa mpya, sisi tunaanza kuhakikisha kwamba tunafanya hapa ndani. Kwa hiyo hilo tunakuwa sisi hatulali wakati huo. Yaani haujafika lakini sisi hatulali. Ugonjwa ukishafika sisi tunakuwa tayari tuko kwenye hatua ile ya kurespond, sio kudetect. Kwa sababu kuna kitu tunasema kwamba kutambua ndio kitu cha muhimu sana sisi. Tukishatambua kuanza kukabiliana nao, hawanaingia watu wengi katika kufanya hivyo. Kwa sisi kitu kikubwa sana tunachopambana nacho ni kuhakikisha kwamba tunautambua ule ugonjwa mapema. Sasa magonjwa mapya yanapokuja, vitendanishi havipo nchini. Na inawezekana hata kwenye nchi zingine za Afrika Mashariki hawana hivyo vitendanishi. Kwa hiyo inabidi sisi tufanye kazi ya ziada kuhakikisha kwamba tunavyo hivyo vitu.
Okay.
Hamna sababu ya kupeleka sampuli nje ya nchi.
Mm.
Na ukijaribu kuangalia sijui vile vile mnatoaga sijui ni mafunzo mnayo ama nini? Yaani nazungumzia katika eneo la kupunguza pressure kwa jamii, eneo la kupunguza taharuki niite.
Eh, baada ya kuibuka ugonjwa.
Bwana, unajua kwa mfano umekaa hapa Exaud umesikia bwana sijui kuna ugonjwa ambao mafua yanatoka yenyewe na mfululizo yanatoka lita tatu tatu, watu wanaanguka, kwa mfano vitu kama hivyo.
Eh, eh, au watu wanaanguka tu.
Katika maeneo ya kushusha pressure taharuki.
Sawa, nadhani kwenye hilo swala Wizara ya Afya ina vitengo vyake.
Mm.
Sisi uwezi ukawa mtaalamu mwenyewe unapima alafu unakwenda. Kuna namna ambayo wizara kuna vitengo vya elimu ya afya kwa umma na namna sisi ambavyo tunatoa sisi majibu yetu tunayoyapata moja kwa moja, kuna channel za kupeleka hayo majibu.
Mm.
Na mtu anaweza kupeleka elimu kwa anayepeleka kwa wananchi, anapeleka yule kutokana na miongozo ambayo ipo. Kwa hiyo sisi tunacho, ili kuondoa hiyo panic, sisi tunachokifanya ni kuhakikisha tumepata taarifa za mapema sana na tumezipeleka sehemu husika mapema sana, ili wizara kupitia idara zake mbalimbali, kuna kurugenzi mbalimbali, waweze kulichakata na kuweza kufikisha kwa wananchi katika namna ambayo watalipokea kama lilivyo bila kupokea kwa njia ya taharuki.
Mm. Mm. Mm.
Sasa baada ya jamii, niambie swala moja. Tulisikia kuna ugonjwa unaitwa uviko ulikuja mwaka 2019.
Eh, bana.
Huu ugonjwa ulianza kusikika bara Asia.
China.
Sawa?
Mm.
Si tuko mbali. Hebu niambie nyinyi wakati huo mlikuwa mnafanya nini? Na unadhani kwa kazi unazofanya, kwa namna ambavyo umeelezea hapa tuna vifaa vya kisasa na kadhalika, huko bara la mbali sana kulikuwa Mlifanya jitihada za kuzuia usiingie nchini kwa sababu ulianzia Kilimanjaro hapo. Unakumbuka Mheshimiwa Ummy kwa mujibu wa Mheshimiwa Ummy alitangazwa likaingia hapo Kilimanjaro na kadhalika.
Kwa mujibu wa takwimu sasa kipindi kile.
Mnadhani mlikuwa mna nafasi ya kuzuia ama kuna milipuko mingine ipo nje ya uwezo wenu nyinyi kama maabara ya taifa?
Okay, asante. Kuzuia kitu kingine na kugundua mapema sisi ndio kitu cha kwanza, kwa sababu ukigundua mapema ndio unaweza kuzuia.
Ni kitu kingine. Nyende gundua mapema.
Sisi nikumbushe tu kwamba Maabara ya Taifa kabla hata kuja ugonjwa tulikuwa na system au ufuatiliaji wa magonjwa ya mafua ambayo tulikuwa tunasema ufuatiliaji wa mafua makali ya ndege. Kumbuka tulikuwa na tishio la mafua makali ya ndege ambayo tulianza kufuatilia mwaka 2008 sisi hapa Maabara ya Taifa.
Ndio.
Lakini 2009 ukatokea mafua ambayo yaliitwa mafua ya nguruwe. Na yenyewe wakati sisi tunafuatilia, tunaweka ufuatiliaji wa mafua makali ya ndege, yakaja mafua yale yaliyoitwa ya nguruwe ambayo yanaitwa ni influenza H1N1 2009.
Ndio.
Yakaja yale. Kwa hiyo baada ya yale pale sisi ufuatiliaji wa mafua uliendelea tu. Kwa hiyo wakati inakuja hii uviko au COVID ilikuwa tayari imetukuta sisi tupo kwenye njia. Tulichokifanya pale tu ni kubadilisha, kuchukua vitendanishi au reagent ambazo zitakwenda kupima uviko wakati sisi tulikuwa tunafanya.
Okay.
Kwa hiyo mashine, vifaa, wataalamu tayari tulikuwa nao.
Okay.
Sawa bwana. Tunashukuru sana kwa muda wako. Labda kwa kuhitimisha, unaweza ukatuambia tu labda kwa sasa hivi kuna jambo gani tishio ambalo unatamani watu wafahamu kwamba hili kwenu nalo tahadhari, mkiona hiki fanyeni hiki.
Asante. Tahadhari kubwa sasa hivi iliyopo katika nchi nzima nadhani ni tahadhari ya mafuriko au tahadhari ya El Nino. Ni mimi napenda kuwakumbusha wananchi au kuwasisitiza wananchi kwamba yanapokuja mafuriko kuna mambo mengi yanaambatana nayo au inapotokea El Nino. Kuna magonjwa mengi ya mlipuko yanaweza kutokea. Mvua itakapokuwa nyingi kuna mazalia mengi ya mbu, kwa kuna magonjwa kama dengue, chikungunya yanaweza katokea kwenye hii tatizo. Lakini yanaweza katokea magonjwa ya mlipuko ya matumbo. Kipindupindu kinaweza katokea, typhoid inaweza katokea. Kwa hiyo wananchi.